Hapo sasa nachoka kuongea na wewe, naangalia sana chini, nachoka, siwezi.
Ni kwa sababu umekaa sehemu ya juu zaidi.
Hata nikikaa hapo chini, you are short, alafu my constitution does not agree with short guys, so siwezi.
I'm sorry.
Ala, hiki ni Kibweta. Kibweta.
Shoga zangu, hivi mnajua kweli kozi kuzipandishwa? Mimi nimejiona shoga yangu.
Ah, uongo bana. Mbona cha hajatuma?
We muda gani kozo kumebadilishwa?
Angalia, si una bando?
Ngoja
Si una bando, angalia.
niingie kwenye group.
We mimi mbona na bano tangu asubuhi?
Wewe umeingia?
Ngoja tuingie kwenye group, ingia kwenye group hapo.
Ingia angalia. Mimi sijafikisha, nimefikisha moja tu. Ndio nimefikisha. Kwanza ndio nimepata moja. Hebu angalia.
Ametuma kweli.
Si umeona? Haya, wewe mwenzangu una ngapi?
Nimefikisha.
We mbona mimi kwangu
Wewe
Mimi mbili.
sielewi?
nimefikisha. Hapa bado tu somo moja.
Shoga sitaki vile.
Shoga yangu.
Ngoja.
Wewe mimi sijafikisha na 15.
Mimi hapa masomo haya mawili tu nimefikisha kati ya masomo 9. Sina hata hamu hapa nilipo.
Na 15.
Hapa nafikiria.
Ila sikia, usijali, mwalimu anaitaga nanili. Anaitaga, anafanyaga makeup. So mtaitwa, mtapewa kama oral test, labda hivyo. Mtafikisha, usijali, sawa?
Mimi ninavyoogopaga test.
Hadi longo inadunda.
Usijali. Na wewe bado ngapi?
Mimi masomo hayo sijafikisha.
Matano.
Hayo
Pole, ila msijali, ataita.
hadi longo inadunda.
Ataita. Kaa kwanza.
Yaani mimi sina hata hamu.
Mimi sijafikisha mawili, la basic
Shoga yangu nalaa.
Msijipanikishe. Okay. Msiendelee kujipanikisha. Tutoke huko tuende kwingine.
na la financial.
Kuna kitu nataka niwaonyeshe.
Ila
Kuna movie imetoka mpya.
acha.
Wewe mama movie, nimesema hii movie itakuwa ni special kwa ajili yako.
Nionyeshe shoga yangu.
Movie gani?
Shoga yangu nionyeshe.
Hey,
Na leo umechelewa kinoma mwana.
relax before you confuse me or judge me with anything.
Au nakujua mzee wa kujipamba.
Sio kujitetea, yaani msioelewa ni sio kujitetea, hivi tu ni
Kujiproud.
Au unajipamba, yaani unajua wewe ujitetei, wewe
natural.
Masuala yake tushayazoea huyu.
unajipamba.
Alafu unajua
Basi sikilizeni niwaambie, get some respect.
Sema sema neno.
Kwanza inabidi mteki note, ninachoongea ni adimu.
Ah,
alafu haya masifa haya masifa.
Sio kwamba nimechelewa, sifa gani? Boni natural. Unaijua Bukoba?
Sawa sawa.
sawa.
Sawa baba, ongea,
Mnaijua Bukoba?
Ah, sema neno.
ongea basi ongea.
Angalau mnge Google.
Haya,
Sawa.
Angalau watu from Brazil wanaweza
jielezee kwa nini? Haya,
Ah, sawa baba,
wakaniulizia.
tujuze kwa nini umechelewa.
tumekuelewa, tumekuelewa.
Nimechukua gari yangu pale nataka kuchoka, wese hamna, wese limechelewa kidogo na mimi situmii mafuta ya ndani, petroli hizi sizielewi.
Unatumia nini?
Nikaamua sasa kupanda daladala hizi mimi ni daladala.
Eh, dada.
Nimekaa mle naingia kwanza daladala nyingine
Ruka.
Ah, wanangu jamaa zingua kidogo.
sio mbaya, niambia vua viatu, nivue viatu mimi kwenye daladala kama ile. Nikapanda viatu pale fresh,
Ukagoma mzee.
Dada wapi?
nakuta siti imechanika. Ah, siwezi nikabanana na people, nikakaa hizi siti angalau tunakaa wawili hapa. Alafu kuna wanafunzi hawa primary.
Eh, za mbele za mbele
Kibagio wanakaa hapa. Nimekaa pale ruta shughuli nimetulia, namuomba Mungu anibless siku yangu iende vizuri. Na sasa kaimbo kananijia uweponi mwako. Watu wa praise wananielewa. Nainua jicho vizuri hivi, kuna mama amekaa pale. Yaani amekaa open, hata hajajistiri. Yaani age like my mother, like serious.
Open kabisa.
Ndio maana mimi sipendi kupanda hizi safiri za umma.
Sema
Acha, unajua Ruta umesikia? Unachokizungumza hapa, unajua licha ya kuwa unaongea hivi, ila kiuhalisia mwanangu kuna mambo yanazingua kinoma.
Ni hatari, yani ni hatari.
yaani
Unajua mimi Tanzania yaani sijui naionaje brother. Yaani wamama wamekuwa very confused. Yaani vaa kinguo cha umu.
yaani yaani unajua nini?
Angalau hata angibana, unajua unabana nguo hapo unajistiri. Watu wa Bukoba wananielewa kina Patricia, unajistiri kidogo hivi, ni hatari.
Yaani unajua nini, siku hizi vijana ndo wanawapa elimu watu wazima, sio watu wazima kuwapa elimu vijana. Yaani siku hizi mambo yamebadilika buda.
Yaani siku hizi swala la maadili limekuwa changamoto. Mfano juzi hapa nimechukua simu pale na napita pita kwenye mitandao ya kijamii.
Itakuwa TikTok. TikTok siku hizi iko very trending.
Nimefika kule mwanangu unakuta mzee huyo. Mbaba, yani umri umeenda. Anayofanya yani mimi ndo nikaona aibu yani, nikajiuta kwa nini nimeingia pale. Yuko kitumbua wazi, uchu huku sijui kavaa nini kinambanabana, anacheza nyimbo za kike ama anajibinua binua.
Yaani
That's why mimi nasema, unajua maisha yalivyo, maisha yalivyo haya.
sometimes yaani dunia imebadilika sana, dunia imebadilika.
Anazingua, yaani shida wanazingua sana siku
Sikiliza wanangu.
Lakini
hizi yani.
Yaani dunia siku hizi imebadilika sana.
kitu kimoja sawa, mimi siwezi sishangai sana kwa hiyo situation ambayo umemkuta nao huyo mama. Kwa sababu gani? Unajua siku hizi kuna hii mitandao ya
Sipandi tena daladala, yani siwezi
Hamna.
kijamii.
daladala.
Kuna hii mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imekuwa inawaharibu sana wazazi wetu.
Hebu sikia sawa.
Kwa sababu sasa hivi wazazi wetu wamekuwa kama wasichana.
Yaani siwezi nikapanda daladala.
Hamna, wewe ni watu wazima ushaenda sawa.
Yaani my dear brothers, nisikilizeni.
Vile ni mambo ambayo inabidi wafanye vijana, sio watu wazima kama wale.
Hebu naomba mnisikilize. Yote haya mwanangu, sababu hamtafuti hela. Yaani get some time, tafuteni hela. Wewe na hela.
Sema mwanangu, sikia Ruta, tuache hayo.
Angalau mtembelee gari Mercedes Benz.
Tuache hayo yote wanangu, nisikilizeni wanangu. Wanangu mimi nataka kuoa.
Ona sasa. Nimemwambia tafuteni hela, my brother.
Yaani umeona tuna msimamo
Nini?
Nisikilize,
haya sasa hivi hapa nani anaongea
I'm sorry to say this. I'm
nisikilize kwanza.
nini?
Yaani shida ni moja, shida ni moja.
sorry to say this.
Hamjajua mwanangu. Mimi nimejaribu kufikiria na kugundua mambo yangu mengi hayaendi kwa sababu niko mwenyewe. Kwa nilichofikiria nataka
Ndugu yangu na baku hata ngoja kwanza.
Sikiliza, sikiliza Mario nikwambie. Sikiliza. Marriage, ndoa si unaitwa ndoa kwa Kiswahili, sijui Kiswahili vizuri. Marriage is not about feelings. Marriage is about money.
Bro.
Marriage is responsibility, brother.
Alafu ngoja sawa.
sikia.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Kodi yenyewe kwenye kulipa matatizo, afu nataka uoe ndugu yangu.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sikiliza, sikiliza.
Una hela.
Yaani changamoto ni hiyo hapo tu, ni vile tu wanangu hamuelewi. Hebu cheki yule mwanamke pale aleka katikati kwa wale pale. Hebu jaribu kumwangalia.
Sasa mweupe yule.
Yule pale.
Sawa, sawa, lakini sikiliza, sikiliza.
Haya, umeona kimechi cha tamaa?
Ngoja.
Sawa, ni sawa.
Sasa sikia, kwa thibitishie hiyo. Sijawahi kuongea naye. Ndio na muona muona.
Unaona sasa mambo yenyewe.
Mwanangu.
Sasa ngoja niende.
Usione rangi nyeupe ukapagawa.
Unaenda wapi?
Yaani usione rangi nyeupe
Tulia.
Unaenda wapi?
ukapagawa.
Ila mwanangu nini?
Tulieni, tulia.
Unajua sometimes wanakimbilia
Mwanangu mimi nakwambia wewe umri wako wa kuoa bado sana bado sana bado.
Tulie, yaani hiyo tulieni. Tulieni naenda.
Unajua angalau umepiga vitu kama vya Rutashobi leo it's weekend,
Sasa mwanangu
alafu jamaa huyu hela kodi yenyewe inamsumbua.
nimevaa kajezi safi, umevaa rangi nyeusi. Dark.
Kuwa serious, kuwa serious.
sikiliza, sikiliza. Narudi, narudi.
Ngoja ngoja.
Ngoja kwanza niende.
Ngoja nikwambie kitu.
Tulia, mimi nawajua wanangu, mimi nawajua nyinyi ni waoga wa maisha.
Ngoja nikwambie kitu.
Nyinyi waoga wa maisha.
Mwacheni, leave him alone brother.
Umevaa jezi na uko dada mzuri kama vile jezi yako dada mzuri
Hao wakiachwa wanajinyonga.
Tulia. Mimi najua.
kama
Ndugu
Yaani shida
Relax guys, relax
yangu nisikilize
nini?
guys. Eh bwana, nenda mwanangu.
sawa. Ndugu yangu.
Ebi hatari, wewe nenda, lakini nini?
Umekula mwanangu.
Ndio maana mimi nakubali Ruta, Ruta una akili.
Tafuta hela, tafuta hela.
Ngoja.
Tafuta hela, una hela?
Achana na waoga wa maisha.
Umekula asubuhi?
Eh, wewe una hela?
Umekula? Umekula?
Ah.
Unaenda kwa mama una hata hela.
haya.
Mapenzi sio hela.
Asi umekula ndugu yangu.
Akikomba teni.
Mapenzi pesa brother.
Mapenzi sio hela.
Chukua hata 5,000.
Haya tu.
Chukua mdogo wangu, utamrudishia.
Usimpe anataka, usimpe anataka.
Unaenda una hata hela.
Unataka hela ndugu yangu
Asikia, Ruta hiyo yenyewe alibaki nayo ni hiyo hiyo.
unayo.
Mimi nibakie na 5,000.
Ngoja naenda narudi.
Yaani
Brother.
Narudi.
mwanangu anapenda vitu vizuri afu
Sikilizeni wanangu.
Alafu una bahati mbaya, my card ziko empty leo.
Mimi ninajua wanangu mtaniombea. Najua mtaniombea.
hamna, unazingua.
Baada ya
Sema nini?
Anyway, shika hela brother. Shika hela.
Ruta.
Shika usiogope ndugu yangu.
Hela za bajaji asubuhi ametoka kusema baba ameshindwa hela ya mafuta huyo Ruta unamtania.
Mane brother, mane. Chukua hela. Mafuta nimekwambia situmie petroli za humu ndani.
Tulieni wanangu. Sikia Ruta, Ruta.
Nimeagiza mafuta yangu from nje.
Basi sawa sawa, sikiliza mwanangu. Naenda.
Kwa hiyo brother, nirudishe hela yangu mfukoni.
Haya, weka tu mfukoni.
You remember me, you never marry. Mapenzi pesa brother, mapenzi sio hisia.
Tulieni. Mimi sasa hivi yaani mapenzi hatuanzii mbali huko. Sasa hivi mimi naenda kumwambia tu ukweli afu narudi.
Anyway,
Najua atanikubalia alafu nakuja kuwajuza wanangu.
Sometimes unapenda
Sema nini mwanangu?
nenda nenda brother, nenda.
Dua mwanangu.
lazima mwanangu
Hamna lolote.
Acheni zenu.
Unajua wanangu, mimi nawaambia kila siku, yaani
Dua mwanangu.
lazima anapenda vitu vizuri afu kuhudumia hawezi.
kikubwa ni kutafuta pesa, yaani find money.
Anapenda vitu vizuri kuhudumia hawezi.
Unajua nini? Maisha yetu tunajijua, si ndio?
Yeah.
Tunaangalia maisha ambayo tunaishi wa kodi yenyewe changamoto.
Wewe mwanangu kodi yenyewe inamsumbua yeah.
Sikiliza, mimi nilihisi labda ukipata pesa utatamani kupata mpenzi, labda uoe chap chap, lakini nina hela, nina gari nzuri, lakini hayo mahusiano ya kusema nioe, angalau unakaa tu na mtu kidogo wa kubadilisha mawazo.
Alafu ndoa siku hizi ni fashion tu, ndoa siku hizi ni fashion, mtu anawalea kesho anaachika, wanaachana nini?
Ya nini? Yaani ya nini?
Kitu kingine ambacho sielewi kwenye ndoa ni kwamba yani kila mmoja amekuwa mwalimu wa mahusiano.
Ndio hivyo.
Hapo unaongea, yaani ukiingia YouTube kila
Walimu wamekuwa wengi.
Na kama nimepita.
Nzuri shoga yangu.
Inaitwa Hash.
Oh, wow! Jamani. Ha, chiki.
Sasa hii na sasa hivi umeweka subtitle.
Inaonekana kabisa tamu. Hata actors wake jamani.
Sasa wewe ambao unapenda kuangalia movie za kutafsiriwa.
Dada anaonekana pisi.
Niacheni. Nazipenda.
Mrembo.
Niacheni.
Ah, pisi ya kweli. Wakwenda tena du.
Afu mbona ni mapisi tu. Ile
Mrembo.
Habari yenu jamani? Kwema.
Salama, kwema.
Mambo zenu?
Poa.
Samahani kwa kuwa disturb hapo kidogo. Nilikuwa na shida na dada, na shida na wewe.
Mimi. Shida gani?
Shida tunaweza kuzungumza hapa mama.
Hatuwezi kuongea hapa.
Hapana.
Yaani ina umuhimu gani mpaka uniite pembeni?
Hakuna umuhimu kidogo ndio maana nikakuomba tu.
Okay, so itabu.
Da. Mambo dada.
Poa.
Kwanza nafurahi ambapo umeitika wito wangu. Nimekutoa ukiwa unasoma lakini ukajali angalau kidogo hisia zangu. Na mimi pia ni mwanafunzi wa hapa chuo, niko mwaka wa 3 naelekea kumaliza, lakini moja ya ndoto ya kila mtu ni kupata kitu kizuri.
Wewe mkaka, mbona unaongea sana? Hebu just ongea ambacho umenifanya kuniitia hapa.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Ongea niondoke.
Okay. Sijajua unaitwa nani kwanza.
Skola.
Okay, nice name. Nimependa ambavyo umeitika wito na jinsi ambavyo narespondi. Sasa nisikuchoshe wala nisikusumbue. Lengo langu ambalo nimekuitia ni kuambia tu ukweli kwamba mimi nimevutiwa na wewe. Angalau nije kuishi na wewe kwa maana ya kuwa wewe mke mimi niwe mume.
Wewe mkaka una kichaa?
Yaani hunijui, sikujui, umeniona for the first day hapa Kimbwetani, umenifuata, umeniita, afu unataka kuniambia umenioa.
Haina haja ya kuzunguka sana kwa sababu hata ningekutaka kujuana lengo langu lingebaki kuwa lile lile. Kwa hiyo nimeamua tu kuja direct kukwambia ukweli. Moja ya kitu ambacho natamani kutoka kwako ni wewe mke wangu, mimi niwe mumeo. Kwa maana nataka tuoane.
Mimi wewe.
Ndio wewe hapo.
Kwanza cha kwanza hatuendani. Sipendi wakaka wafupi, sipendi wakaka weusi. Sawa?
Hivi
No, sijamaliza. Of course you are not smart. Cheki umevaa sijui sendo, sijui umevaa sijui suruali zako hiyo, sijui nini. Hapo kwanza ni mfupi.
sasa masuala ya kimo haya ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Hatuendi. I don't want. Siwezi afu kwanza tunikate long story iwe short, siwezi. Siwezi kukupenda.
Nisikilize kidogo hapo. Hitaji hivyo vitu.
Nishakusikiliza, umesema unanipenda, unataka kunioa.
Ila
Lakini for me sikupendi, afu siwezi. Sitoka kuja kukupenda. Wala siwezi kuja kukupenda.
sawa, najua ni jazba. Labda hujapenda the way ambavyo nimekutoa pale. Nipe basi nafasi ya kunisikiliza kidogo.
Haya, twende.
Yes, iko hivi dadangu. Kila mtu ana matamanio yaliyo mema kwenye maisha yake. Na ndiyo matamanio yangu mimi kuwa na wewe.
Wewe mkaka unachosha. Hebu basi ongea ambacho umefanya umenitia hapa. Ongea, unanichosha. Nachoka.
Okay, sawa. Ili tusisumbuke, tufanye kitu kimoja. Naomba nisaidie namba yako ya simu ili wakati mwingine ukiwa free tuweze kuzungumza vizuri zaidi.
Namba yangu ya nini? Ili iweje?
Tupate wasaa mzuri wa kuzungumza na wewe.
Sitaki kuwasiliana na wewe, wala sitaki kuzungumza na wewe.
Afu muona mambo unayozungumzia yote ni masuala ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Siwezi, yani ni siwezi, haya siwezi.
Basi nisaidie tu basi hata mawasiliano yako.
Nachoka, siwezi. Afu unanikera. Siwezi yani. Haya sikupendi, sikutaki basi. Basi tukate long short story. Sawa. Sikupendi. Kwanza the way ulivyo. Sitaki. Kwanza you are not smart. Yani huonekani kama wewe ni gentle. Sawa, afu mimi sipendi wala nini.
Okay, sawa dadangu. Maybe hujapendezwa na muonekano wangu. Mapenzi sio kitu cha kulazimisha. Mimi ni kweli nimewasilisha hisia zangu kwamba nakupenda.
Afu unakaa unaniambia ngonjera.
I'm sorry kwa sababu nimekusumbua. Ila tu naomba tu basi upokee angalau basi hata hitaji langu.
Bana, sikupendi.
Ukipata nafasi basi jaribu hata kunifikiria yani.
Alafu sipendagi, sikiliza, sipendagi kaka ambao wanavaa hizo. Sijui majezi, sijui nini. I don't like. Huna hata saa. No, siwezi. Alafu umenitoa pale Kimbwetani, niko busy, umekuta niko na marafiki zangu tuna discuss nini. Kwa hiyo wananisubiria, afu mimi ndo kiongozi wao, sawa?
Maisha yako hivyo dadangu.
Alafu wana group wangu wengine wameshafika.
Nisikilize tu, nipe nafasi angalau hata ya kujieleza vizuri.
Kwa hiyo mimi kama chair natakiwa niende nikafanye kazi ambazo zimenifanya nikawepo pale.
Okay, sawa, haina shida. Basi naomba namba yako ya simu angalau basi tukipata wasaa mzuri tunaweza tukazungumza zaidi.
Sina hata hiyo simu.
Sio kweli.
Labda nikupe namba yangu ya viatu.
Sio kweli dada.
48.
Sio kweli dada.
Siwezi. Hapo sasa nachoka kuongea na wewe, naangalia sana chini, nachoka. Siwezi.
Ni kwa sababu umekaa sehemu ya juu zaidi.
Hata nikikaa hapo chini, you are short, alafu my constitution does not agree with short guys, so siwezi.
I'm sorry.
Okay, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda au mimi niende.
Basi nipe hata nafasi ya kukuangalia tu ukiwa. Kweli hichi kibweta. Da, sina nyota ya mahusiano kabisa. Mtu nimemwambia ukweli, sijui anataka nini. Shida mimi sipendi kudanganya danganya.
Mwingine bana.
Nini tena?
Hivi kweli mzee mkamili mkaita amekuja, ananiambia oh sijui ananipenda, anataka kunioa. Hivi kweli?
Imekuwaje umemkataa?
Wewe ungeweza.
Shoga yangu na wewe bwana upunguze.
Shoga yangu.
Nipunguze nini?
Wewe dada, siku hizi hawapo hivyo. Siku hizi watu hawapendwi.
Yaani nilichotegemea na nilichokikuta kwa tofauti. Nilijua nyie ndo mtanisupport mimi. Afu mnasema eti
Hapana, sikiza mbona
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hizi simu zikae pembeni. Yaani ndugu yangu mtu kaja kabisa anasema mpaka kuja kukua. Ila subiri kwanza. Yaani ameanza ndo moja kwa moja tu yani.
cha kwanza kaja. Oh, mambo kwanza. Poa, mzima mzima. Si dada wewe nakupenda. Sio nataka kunioa. Yaani hanijui, simjui, ndo kaniona hapo, ananiambia sio ananipenda, anataka kunioa, sijui anipeleke kwao. Kwanza mkaka mwenyewe hana maneno. Mimi sitaki watu kaka ambao wanaongea cha kwanza. Cha pili ni mfupi. Mimi sipendi kaka mfupi.
Cha tatu anaonekana tu hana pesa. Na jezi yake sijui ya timu gani.
Wewe bwana, mwache.
Hamna bwana. Basi mimi basi nikamfuate nikamwambia wewe unataka kuolewa.
Ah, hamna, Sikiza
Jamani, usifike huko bwana.
Siwezi.
Muolewa na mimi niolewe.
Lakini kiuhalisia, yani kabla hujaoa unahitaji kukaa kufikiria kwa kina zaidi.
Jipange kwanza,
Jipange maisha yako yatakuwaje baada ya kuoa. Usikurupuke.
Unajua hata sikiliza kidogo.
Wanaoa leo na
Unajua mimi kidogo na relate na masomo. Ndio maana kwenye research yangu nataka nifanye research. Kwa nini wadada kuanzia miaka 28 mpaka 35 bado wako nyumbani? Yaani kila siku dada zetu wapo nyumbani hawaolewi. Wengine they are so beautiful, wana rangi ya mtume, wametoka Bukoba, yani mtoto wewe bitoke pia hatari, yani mweupe mzuri, lakini bado kuolewa. Wako tu nyumbani. Shida nini?
Wapo wengi sana.
Wanafyatua tu mimba ovyo ovyo.
Changamoto ni
Umeona? Anaenda nakataa mtu kwa sababu hana pesa. Pesa haiji. Kwa mfano mimi Patricia, umeona, amenipenda tukapendana japo sijamuoa, lakini ananipa ideas kwa nashawishika. Ananifanya ananiboost, natafuta money. After 2 days nampa 2 million, kesho anaomba tena. Angalau ananiumiza kichwa.
Unajua kitu kikubwa ambacho kinafanya dada wengi wasiolewe mapema ni ile hali ya matamanio. Unajua hamna mwanadada mzuri ambaye anatamani kuolewa na mwanaume ambaye hana pesa. Umeona?
Hivyo.
It's all about money.
Ni kitu ambacho wanakosea kwa sababu pesa utafutwa.
Sasa mtu anafikiria nyumbani nakula dagaa sawa. Unakuja kunioa mwenyewe hamna kutafuta enda kula dagaa. Anafikiria anakuja anakubali. Ndio maana mwisho wa siku vijana wengi wanaishia kwa machizo, yaani wanaingia kwenye mapenzi ambayo hata hawezi kuyamudu.
Unajua kidogo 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 wanangu, inabidi mtembee kidogo, mu expose mind. Kwa zetu nje kule unaweza ukampata mtu mkasema unafanya temporary relationship, tuone kama tunaweza tukaenda pamoja. Angalau, si umeona? Maana mwisho wa siku inachokuja kutokea ni jeneza, kaburi unajichimbia mwenyewe, unajichimba kwa mwanamke, unahudumia, mwisho wa siku anakutenda vibaya.
Bado mnaongelea hayo hayo.
Hii is a big discussion. Kwa sababu lazima niwaambie vijana wangu wanazingua. Yaani mapenzi ni kama kujitosa vile, yani unajichimbia kaburi mwenyewe, unawekeza pesa, unawekeza muda.
Kwa vipi Kwa vipi umempata?
Mwisho wa siku mama anakukataa, anakulia vyako, anatembea zake.
Ngoja. Umempata?
Tumsikilize sasa huku
Umempata?
Kimemkuta nini tena brother? Sura ya huzuni.
Mpenda vizuri, umempata.
Maana umeondoka na amani, umeondoka na amani alafu urudi huna amani.
Chukua hela.
Shida sio hela. Sio hela. Yaani shida ni kwamba kibweta leo kimekuwa kibweta cha moto.
Kwa nini?
Mwanangu, niambie tu ukweli yani mwanangu. Of course wanawake hawajui tu. Mimi niko serious, mimi nishajipanga kisaikolojia. Mimi nimemfuata yule mwanamke sawa. Sasa sijajua ni wapi nimekosea. Mimi hadi nashindwa kuelewa kwamba sina
Mario, what is your age by now?
Sikiliza.
When is your birthday, brother? Angalau tukatie ka keki. Una miaka mingapi sasa hivi?
Yaani umesikia miaka 25 mimi kwangu naona tayari.
25 unataka kuoa, Tanzanian boy, 25 unataka kuoa.
Ana kazi.
Una kazi, una msingi, hujaoa.
Kodi yenyewe analipa kwa matatizo.
Yaani unaichukuliaje ndoa?
Tuliza akili yako kwanza.
Nimekwambia ndoa is about responsibility.
Akila milioni 3 kwa siku, siku bahati.
Ndoa ni majukumu brother. Yaani unaongeza mzigo.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja tumsikilize kwanza.
Labda kidogo mnisaidie kitu kimoja. Hivi maisha ni umri au maisha ni akili?
It's all about mind, it's a combination. Unaweza ukatenganisha hivi vitu yani maisha, umri na akili vinategemeana brother.
Yani vinaendana yani.
Ndio maana mtoto mdogo ni tofauti na mtu mzima.
Sasa
Mzima.
sawa.
Yani 25 uwezo wa kurupukia kuwa.
Lakini mimi ninavyojua sawa sawa sawa, mtanisaidia. Of course mimi ninavyofahamu ni kwamba kuanzia miaka 25 mpaka 30 hapa ni age sahihi. Alafu mimi nilichokuwa nakitaka, mimi nilikuwa nataka nitengeneze relationship, nimuoe mtu ambaye tutakuwa tunajuana vizuri. Na ndoa yangu mimi kama nilivyowaambia, ni yangu niende kabisa kanisani mimi na kadhalika.
Ujuane
Unasikia Mario?
Changamoto
naye vizuri,
Mario unasikia?
ni nini?
umemuona leo tu Mario, umemuona
Mario unasikia?
Sijamuona
leo.
Mario unasikia?
leo. Kwani mimi si ndio nimeonyesha? Mimi nimemuona muda.
Mario ni siri sawa, sawa. Yaani age sio tatizo, tatizo umejipangaje? Umeona?
Alafu kingine
Yaani
Age sio tatizo, yaani kwa 25 mpaka 30 sio tatizo.
mimi nikuulize labda sawa.
Je, umejipangaje?
Nikuulize kwenye swala la mahusiano unatakiwa kukurupuka, si ndio?
Yeah.
Nikuulize kitu kimoja.
ndio.
Yule dada umemfuatilia kwa muda gani?
Yaani yule dada ndo kitu ambacho ndio maana naomba kitu ambacho kimenishangaza, kitu nishangaza.
Mpaka leo hii unakwambia kuwa unampenda.
Leo yeye ambavyo amereact, ila kiuhalisia mienendo yake, tabia zake, mimi nafahamu anapokula. Sema ni vile tu ni kwamba sasa hivi nimemaliza kama wiki sijui wiki ya pili.
Ni kwa muda gani umemfuatilia? Kwa muda
Una sasa yani 2
Wiki tu.
wiki
weeks, 2 weeks.
Au juu tabia yake.
1 week 2 weeks brother, hujui tabia yake, hujui kwa wanaishije. Why?
Umekurupuka brother. Everything must have a plan.
Unakuja kutongoza majini, hao ndio wanaenda kutongoza majini hao.
Mario, nikupe tips ndogo tu. Yaani angalau kidogo uwe na msingi, angalau una nyumba ya kudumu, kazi ya kukuingizia pesa.
Kiwanja chenyewe anacho.
Maana kuoa ni majukumu brother.
Kiwanja anacho, sio nyumba, kiwanja anacho.
Yaani kuitwa mume sio jina tu, sio cheo. Sio kama kuitwa Rutashobia, Rutashobia ni na majukumu ambayo nayafanya, nifanya naitwa Dr. Rutashobia. You see, angalau uwe na nyumba ya kudumu, sio mpangaji, kakazi ka kuingizia pesa.
Kiwanja anacho.
Angalau unaweza ukasema naweza nikaendesha familia. Unaoa unaenda kupanga brother.